Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Friday, Ijumaa njema kabisa hii hapa, mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV, tarehe ni 6, tarehe ni 5 mwezi wa 6 mwaka 2020. Karibu nikusogezee magazeti yetu pendwa haya hapa kama ilivyo ada kila siku asubuhi na mapema na kuna kuletea vichwa hivi hapa vya habari vya magazeti ambayo yamejitokeza nchini kwetu Tanzania. Mpenzi mtazamaji, vuguvugu la kwanza mashindano ligi kuu Voda Tanzania. Mpenzi mtazamaji, mambo yameshanoga kabisa. Basi ngoja tuanze na gazeti la michezo ili tuone wanatuambia nini kuhusu sakata hili hapo la michezo, mpenzi mtazamaji, na tunaanza na gazeti hili la Mwana Spoti. Unatuambia Man City yatibua mambo top 4 huko, anakwambia chini kote juu ni ya Kouba, Makambo ni Niyonzima, Sarpong hatari inashtua. Anakwambia usicheke masta hawa ni kwikwi. Anakwambia Mgunda Hitimana ni hofu tupu aisee. Anakwambia Jonas Mkude, nyie tulieni mtaona vitu. Anakwambia TAKUKURU ya koleza moto ni kuhusu mabilioni ya AFCON. Sawa, katika ukurasa wa nyuma anakwambia United anakwambia Korea Bale bado hakieleweki makosa, eti Arsenal wamejitakia wenyewe ishu ya Auba. Umeona gazeti hili hapa la Nipashe wanakwambia EWURA msihifadhi petroli ndani mnajitengenezea bomu. Anakwambia Kinana amwangukia JPM balaa la corona ili hapo. Kinana kama unavyoona katika habari picha wanakwambia amemwangukia JPM na anakwambia waziri afunguka zuio la mikutano ni ya vyama kujiandaa kuelekea Oktoba. Anakwambia waziri ashangaa sukari kupotea. Katika ukurasa nyuma gazeti la Nipashe wanatuambia Simba hesabu zote kwa Luvu. Anakwambia mambo matamu yasubiriwa Yanga. Kocha wake Mbelgiji sasa arejea nchini Jumapili kujipima na KMC. Gazeti ili hapa la Mtanzania anakwambia wiki chungu kwa vigogo. Anakwambia TAKUKURU ya kunjua makucha kashfa ya shilingi bilioni 1.5 Wizara ya Maliasili iliyoibuliwa na CAG ya ng'oa vigogo wengine NEMC wapandishwa kizimbani. Pia anakwambia waziri aagiza waliojenga msitu wa Selander kuchukuliwa hatua. Anakwambia ZEC yajivua lawama waliokosa vitambulisho vya ukaazi Zanzibar. Ndani anakwambia Kevin Hart avuja juu ya vyombo vya habari. Sawa. Twende katika gazeti la Mtanzania ukurasa wa nyuma anakuambia talent kitambulisho nyimbo zao. Anakuambia nyota Yanga wanoga mkwasa awakubali. Pia anakuambia Love Shooting yaitambia Simba. Gazeti la Mwananchi ili hapo anakuambia wagombea nafasi ya ubunge CCM wavurugwa kura za maoni. Anakuambia wananchi tulinde maeneo haya ya amani. Kinana sasa amwangukia Magufuli. Anakuambia ni miezi mitatu tangu apewe adhabu na CCM kuwekwa chini ya uangalizi kwa miezi 18. Wanakwambia mtihani vyama vya upinzani kuungana uchaguzi mkuu. Anakwambia TAKUKURU wa mdaka umoja wa uchaguzi WCT. Anakwambia vigogo wa mfuko wa utalii wa matatani kwa ubadhirifu. Pia anakwambia wataalamu washughulikia mvutano mpakani mwa Tanzania. Ukurasa wa pili inapatikana hiyo hapa habari. Anakwambia hapa mabilioni ya AFCON kwenda na mtu. Anakwambia Mgunda Hitimana kama wanaogopana vile. Anakwambia Marwa ataja nguo zo mbili za bondia bora. Gazeti la Majira hili hapo anatuambia waliojenga msitu Selander huko kuchukuliwa hatua. TAKUKURU yazidi kukunjua makucha, Marekani yazidi kunyoshewa vidole, Gambia yatoa tamko, TAKUKURU ya waburuta vigogo NEMC kotini, wasomewa mashtaka 9 yamo utakatishaji wa fedha, uhujumu uchumi, wanyimwa dhamana. Anakwambia hakimu asema sheria inamfunga mkono. Anakwambia DC amwaga DC Mwanga aongoza mazishi ya Christopher Mfinanga. Anakwambia Mbatia tupo tayari kwa ushirikiano na vyama. Katika gazeti la Majira ukurasa wa nyuma anakwambia Simba Yanga kupigana vikumbo kombe la FA, Msimbazi wasema CVF ni VPL tu, kila kikombe ni muhimu. Sasa ni rasmi Eymael kutua nchini Juni 7. Gazeti la Habari Leo wanakwambia vigogo wanne NEMC wasomewa mashtaka 9, serikali kutoa mwongozo mpya wa corona, Kenya yakiuka makubaliano mipakani, vyuo bodi vyatoa neno kuhusu mikopo, maliasili yatikiswa na ufisadi. Anakwambia Kinana amuomba radhi Rais Magufuli. Katika ukurasa wa nyuma hapa anakuambia hapa chama kutua wiki hii, Mwadui yaipania Yanga. Gazeti la Uhuru wanakuambia vaa barakoa kujikinga dhidi ya maambukizi ya COVID-19. Sakata la ufisadi wa shilingi bilioni 4, anakuambia wizara ya ng'ata vigogo wa utalii. Hapa nakwambia mabilioni ya JPM yang'arisha Arusha. Kiongozi wa dini mbaroni kwa kuoa binti wa miaka 15. Katika ukurasa wa nyuma nakwambia Yanga kuja kivingine, Mwadui yaitangazia ubabe Yanga. Hapa nakwambia vigogo Azamu azitaja Simba pamoja na Yanga. Sauti ya Watu Tanzania Daima wanatuambia vigogo NEMC wakabiliwa na mashtaka 9. Hapo nakwambia kaya 600 zataabika kwa kukosa maji. Hapo nakwambia Sven meno nje VPL. Anakwambia Kinana amwacha Membe peke yake. Hapo pia watiania CCM wabadili gia ya utoaji rushwa. Pia anakuambia sheria ngumu yaja inazuia kwa shtaki rais, makamu spika, waziri mkuu, jaji mkuu, THRDC, LHRC waja juu wafunguka. Pia anakuambia Kawawa awaangukia wafanyabiashara waliojenga msitu wa Selander wachukuliwe hatua. DC aongoza mazishi ya Mfinanga. Kesi diwani CCM aliyenaswa na rushwa Juni 15. Katika ukurasa wa nyuma hapa nakwambia Sven meno nje VPL asema hana hofu na timu yoyote. Sasa wanakwambia Emery kutua Dar es Salaam Jumapili hii hapa. Mpenzi mtazamaji, haya hapa ndo magazeti nilikuwa nimekuandalia siku hii hapa ya Ijumaa tarehe 5 mwezi wa 6 mwaka 2020. Kama leo ndo unaingia katika channel hii, basi kuna neno zuri hapa limeandikwa subscribe kwa katika screen yako hapo upande wa kulia chini tu, na kama kwa limekaa katika upande wa Kiswahili basi tuna limeandikwa fuatilia. Cha kufanya wewe ni kulibonyeza tu ili hapo neno, na unakuwa tayari umeshajiunga na hii channel, na unakuwa unapokea magazeti haya hapa kila siku asubuhi na mapema hapa hapa katika channel yako bora kabisa hii hapa ya Mkatavi TV. Na katika habari picha hii hapa kama unavyoona, wanakwambia Kinana amwangukia Magufuli, anakwambia ni miezi mitatu tu tangu apewe adhabu na CCM na kuwekwa chini ya uangalizi wa miezi 18. Basi nimekuwekea clip hii hapo mpenzi mtazamaji, kama ulipitwa au kama unataka kumsikiliza Kinana kwa undani kabisa, basi utaona kuna clip hii hapo nimekuwekea mzee Kinana akimuomba JPM na akiongea kwa akifafanua kwa urefu zaidi kuhusu sakata hili hapo, alifanya nini na kwa nini alifanya hivyo, kilitokea nini. Basi mzee Kinana yeye mwenyewe ameongea kwa urefu zaidi. Utaiona hii hapo clip hapo ya mzee Kinana. Basi nikutakie siku njema na asubuhi njema.